7.4 dhidi ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kufuatia ombi la afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma lililotaka kuchunguzwa upya kwa kesi hiyo. Mbele ya hakimu Victor Wahumile, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma iliambia mahakama hiyo kuwa imepokea nyaraka kutoka kwa washtakiwa na hivyo inataka ipatiwe muda wa takriban wiki 3 ili kufanya uchunguzi upya.
Takriban wiki moja tu baada ya mwendeshaji wa mashtaka ya umma Noordin Haji kutupilia mbali kesi za ufisadi zinazowakabili wanasiasa wakiwemo Aisha Jumwa, Moses Lenolkulal na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power Ben Chumo. Hii leo mahakama imeahirisha kwa muda wa wiki 3 kesi ya shilingi bilioni 7.4 dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua baada ya mwendeshaji wa mashtaka Noordin Haji kuomba muda wa wiki 3 kusahihisha masuala muhimu kwenye kesi hiyo. Mkuu wa mashtaka Vera Hamisi aliashiria kwamba kesi hiyo iliyokuwa imeratibiwa kusikizwa hii leo na kesho mtawalia utarejelewa baada ya wao kupata maombi kutoka kwa washtakiwa ya kesi hiyo kuangaliwa tena.
And within those 3 weeks, Your Honor, we'll be able to tell the court our position. Your Honor, in that regard, the prosecution is not ready to proceed with today's hearing because we were to just report to the court our position. So we'll be asking for an adjournment because even most of the accused persons are not here, and also because we are still reviewing the evidence, Your Honor, based on the letters that we received on behalf of a number of accused persons, Your Honor.
Gachagua anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa uchumi yakiwemo njama ya ubadhirifu wa pesa za umma, utengenezaji wa fedha bandia na utapeli. Vilevile, Gachagua anatuhumiwa kwa kupokea kwa njia ya utapeli jumla ya shilingi bilioni 7 kutoka kwa benki tatu tofauti chini ya jina lake kwenye benki ya Rafiki Microfinance. Kesi hiyo sasa inatarajiwa kusikizwa tarehe 21 mwezi ujao baada ya wiki 3 alizopewa Noordin Haji na mahakama. Baada ya kesi tofauti zinazohusisha ubadhirifu wa mali ya umma kutupiliwa mbali huku kesi zinginezo zikiahirishwa.